Milele amina. Mungu ni mwema kila wakati. Lengo na nia yangu inayonifanya leo niongee ni kwa ajili ya watu wote wanaomfuata Yesu Kristo. Natambua yapo makanisa mbalimbali, yapo makanisa mengi sana ya Wakristo humu duniani, lakini kwa namna ya pekee wapo Wakristo hapa Tanzania pia. Ndio maana natumia Kiswahili ili watu wa hapa wanaotumia Kiswahili waweze kunielewa anapokuwa namuongelea Yesu Kristo. Watu kwa kweli wanamtafuta Yesu Kristo, na mimi mwenyewe namtafuta, namtafuta na wewe unamtafuta. Lakini tukitaka kumpata Yesu Kristo lazima awe katika mioyo yetu, nafsi zetu kwanza, ili akishakuwa kwenye mioyo yetu iwe rahisi sasa kutenda matendo ambayo yanaonekana kweli sisi tunamfuata Yesu Kristo. Ukisoma andiko matakatifu Yeremia sura 29 ya 11, Mungu anasema nitafuteni kwa mioyo yenu yote nanyi mtanipata. Maana yake nini? Ukiwa unasikia nasema neno moyo katika maandiko matakatifu, moyo maanake ni mawazo, kile makao makuu au chimbuko la mawazo yote binadamu ndo moyo. Kwa kumtafuta Yesu Kristo kwa moyo wako wote na kwa moyo wako wote, maanake kwa mawazo yako yote, yani katika fikra zako umfikirie Yesu Kristo, ndipo utakapompata. Na mimi pia najitahidi kufanya hilo, na wewe pia ukifanya hilo utampata. Lakini sasa namna ya kumpata Yesu kwa mawazo yako yote ni kujua kile Yesu ambacho anataka wewe na mimi tufikiri katika mahala fulani, katika nyakati fulani fulani za maisha yetu. Iwe katika kutafuta mafanikio kwako wewe kijana, iwe katika ugonjwa kwako wewe mgonjwa ambao uko labda hospitalini, iwe katika familia kwako wewe ambaye ni tayari upo kwenye familia na unaendelea kuishi na mkeo na wana watoto wako. Lazima ujue Yesu anasema nini. Na ukishajua anachosema Yesu, ujenge maisha kwa kile Yesu anachosema. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema Mathayo sura ya 7 haya ya 24 kwamba yeyote, Yesu Kristo ndiye aliyetamka maneno haya, yeyote yule ayasikiaye maneno yangu na kuyazingatia ni sawa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo na mvua viliponyesha havikuweza kuitikisa hiyo nyumba. Kwa hiyo sasa ukishasikia maneno ya Yesu, sasa unajenga maisha yako pap kwenye maneno yake na mafundisho yake. Yaani mafundisho yake yanakuwa namna yako wewe ya kuitikia, namna yako ya kureact, namna yako ya kutenda katika mazingira fulani fulani. Unapokutana na adui, je, unatenda nini? Je, adui yako wewe unataka umwangamize kama watu wengine wanavyofanya? Wewe kwako Mathayo 5:46 inakuwa mwanga kwamba je, mwapata faida gani kwa kuwapenda wale wanaopenda ninyi peke yenu? Wanaopenda ninyi? Wapendeni na adui zenu kama Baba yenu wa mbinguni afanyavyo. Yeye huwapatia mwanga watu wote, wabaya na wema. Kwa na nyinyi mnajua kumbe Yesu alisema hivi na wewe unafanya hivyo. Ukichukiwa wewe ndio unapenda watu zaidi. Ukifanyiwa fitina wewe ndio inakuwa fursa kwako kuonesha uzuri wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ushauri wangu sasa katika kuinjilisha, katika kufanya kazi za kuinjilisha hii, ningependa wewe na mimi tushirikiane katika kutafakari mara kwa mara zile injili nne angalau, kusoma mle Yesu alifundisha nini na kuishi kadiri alivyofundisha. Mtakatifu Francisco wa Asizi katika kuongoka kwake katika maisha yake mpaka anakuwa mtakatifu, anapata madonda matano ya Yesu Kristo kwenye mikono yake na miguu yake. Alichofanya tu yeye ni kuishi yale mafundisho ya Yesu Kristo katika hali zote, na mwisho wa siku mpaka yeye anakuja kufa alipata yale madonda ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Alimwiga Yesu Kristo kwa kila kitu mpaka Yesu Kristo akampatia zawadi ya yale madonda. Hii inawezekana kwamba mimi na wewe pia tukamwiga Yesu Kristo tukapata zawadi nyingi kwake. Ukisoma Mathayo sura 19 aya 29 utaona kwamba kila yeyote aliyeacha ndugu, akaacha nyumba, akaacha kila kitu kwa ajili yangu, atakipata mara 100 zaidi na zaidi. Kwa hiyo hebu angalia Mtakatifu Francisco wa Asizi alimfuata Yesu. Ile siku alipofariki Mtakatifu Francisco wa Asizi mwaka 1226 ndio siku ambayo alikuwa na wafuasi karibia 5,000.
Ameacha watu wote, aliacha babake, aliacha mamake, lakini ile siku anakufa wafuasi 5,000 tayari walikuwa wameshapatikana. Na utajiri mkubwa sana sasa hivi Wafransiskani wanao. Na utajiri mkubwa, wafuasi wengi, watu wengi wanaenda kule. Watakatifu wengi wametokea pale. Mtakatifu sasa, mtakatifu kwa mfano kama Padre Pio ni Mfransiskani. Kwa hiyo unaweza ukaona tumfuate Yesu Kristo tutapata mengi. Tulifuate neno lake tutapata mengi. Mimi nahisi itoshe tu kusema kwamba uhitaji pesa, uhitaji mali nyingi kumjua Yesu Kristo. Chukua tu hata shilingi 10,000 ununue Biblia, soma Injili, tafakari, kisha chukua hatua namna ya kuishi Injili katika maisha yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki katika maisha yako. Asante sana.